Hii hali imejitokeza ghafla, kumbe ilikuwa mvua inavyokuwa inanyesha ilikuwa inakatika polepole. Kwa hiyo juzi ndio ikakatika ghafla, tukashangaa maporomoko yanashuka na beba miti.
Ina maana kwamba sehemu ile imekatika, alafu miti ikabebwa ikaenda na maji yale. Lakini tunashukuru kwamba yale maji yalizuiliwa, lile tope likabaki pale na hii ndio ikaenda. Tope laini likaenda, kwa hiyo tope kubwa likabaki pale, lakini singekuwa ile miti, ina maana kwamba labda sehemu zingine zingechukuliwa, makazi ya watu yangeenda.
Ni baadhi ya wananchi katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wakielezea juu ya athari walizozipata baada ya mafuriko yaliyosababisha na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha katika wilaya hii, ambayo yamesababisha maji mengi kutoka katika ukanda wa milima ya Pare kuja na kubeba nyumba zaidi ya 15 na kusababisha watu wawili kufariki dunia. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amefika katika eneo hili akiwa ameongozana na kamati ya usalama ya mkoa kukagua na kutoa pole kwa familia ambazo zimeondokewa na ndugu zao pamoja na athari ambazo zimeweza kutokea. Kadhalika ameagiza tathmini ya haraka ifanyike ili serikali iweze kuchukua hatua za makusudi ili kuweza kusaidia wale ambao wote wamekumbwa na maafa katika mafuriko haya.
Tumepata taarifa hizi kutoka kwa mkuu wa wilaya jana usiku kwamba mvua zimenyesha sana huku kwenye kata zetu hizi za Mtii, Bombo na Vuje na Luguru, lakini vile vile huko chini kuelekea Maore mpaka kwenye barabara ya kutokea Tanga nako kuna madhara makubwa. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wote tumefika kuja kuwapa pole na kuona uharibifu ambao umejitokeza. Niseme tu kwamba uharibifu ni mkubwa sana. Barabara zimeharibika, lakini kubwa na ambalo tumelipata ni kupoteza hawa vijana wetu wawili. Mmoja ambaye alikuwa anaishi hapa kwa mama yetu, lakini na kuna kijana mwingine tutakwenda huko nyumbani kwao, ni kijana wetu wa darasa la 6, naye amepoteza maisha. Kwa hiyo serikali, kwa niaba ya serikali ya mkoa, tunawapeni pole sana kwa misiba hii miwili, lakini pia kwa uharibifu ambao umetokea katika maeneo yetu. Niwaombe ndugu zangu, katika kipindi hiki tuvute subira, tutulie. Serikali ya awamu ya 6 inaongozwa kwa umahiri mkubwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan iko kazini, na tumeagizwa na Mheshimiwa Waziri kwamba tuje tuangalie uharibifu huu na tupeleke taarifa. Lakini tumekuja na wataalamu, meneja wa TANROADS yuko hapa, tumekuja na meneja wa TARURA wa mkoa na wilaya wako hapa na wameangalia haya mazingira ya hii miundombinu. Lakini nimeambiwa kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa mbunge wakati anafanya ziara huku amepita kwenye hii barabara na ilikuwa imetengenezwa vizuri sana. Sasa uwezi, sisi binadamu tumefanya, lakini Mungu naye ana jambo lake. Kwa hiyo barabara inatengenezeka na mambo mengine tutayatafuta, lakini hao wenzetu waliotangulia mbele ya haki tunatakiwa tuwaombee, Mwenyezi Mungu awapokee kwa amani. Katika jambo hili sasa, sisi serikali ya mkoa wakati tunakuja tumeshauriana na katibu tawala wa mkoa, tumetoa ubani wetu ambao tutaukabidhi kwa wahusika wa familia hii kiasi cha shilingi 500,000, lakini tutakwenda kwa yule kijana mwingine nako pia tutakwenda kupeleka salamu zetu za ubani kiasi.
Mmewakimbilia wananchi na niseme ukweli wamepata faraja, kwa sababu mvua ni ya Mungu. Mvua imetusaidia, ukiangalia tuna mahindi sana, lakini imezidi ikatuletea madhara haya. Lakini kwa ujumla kabisa, kwa kifupi, mimi nitoe shukrani za wananchi kwa serikali.
Serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, serikali ya wilaya ya Same imetufariji sana Same Mashariki leo. Singependa kuzungumza zaidi, ni asante ya wananchi wangu naileta kwenu. Kwa mkoa nashukuru, kwa wilaya nashukuru. Mmekimbia vizuri, hata mimi sikutarajia mtukimbilie kiasi hiki. Na pole mlizotupa, naomba niseme asanteni sana.